Taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari. Viongozi wakuu wa kanisa la Evangelical Assemblies of God of Tanzania, yani EAGT, akiwemo askofu mkuu wa kanisa hilo, wachunguzwa kwa tuhuma za rushwa. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigedia Jenerali John Mbungo, napenda kuujulisha umma kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu inafanyia uchunguzi malalamiko dhidi ya viongozi wakuu wa kanisa la Evangelical Assemblies of God of Tanzania, kwa kifupi EAGT. Bila shaka baadhi yenu mlisikia na kuona malalamiko ya baadhi ya wachungaji wa kanisa hilo ambao waliyatoa si tu kwenye vyombo vya habari, lakini pia katika ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yani TAKUKURU. Wachungaji hao ambao kwa ujumla wao ni zaidi ya 540 kwa pamoja wanalalamikia vitendo vya rushwa, ufisadi pamoja na wizi unaofanyika ndani ya kanisa hilo. Pamoja na mambo mengine, makosa hayo yapo sita yafuatayo: uingizaji wa vyombo vya moto yakiwemo magari zaidi ya 50 na pikipiki kwa jina la kanisa la EAGT, vyombo ambavyo inadaiwa viliingizwa nchini kwa kupitia jina la kanisa na kupata msamaha wa kodi, lakini vyombo hivyo vya moto kanisa halivitambui na wala halijawahi kuvipokea. Lalamiko la pili ni kwamba kuna ubadhirifu wa fedha na mali ya kanisa unaodaiwa kufanywa na viongozi wa kanisa hilo kuhusiana na mikataba ulioingiwa kati ya kanisa la EAGT na wapangaji wa duka la Imalaseko Supermarket Investment, kwani inadaiwa mapato yanayotokana na majengo hayo hayajawekwa wazi, hivyo kuashiria kuwepo kwa ubadhirifu. Lalamiko la tatu ni ubadhirifu wa fedha za kanisa kwenye ununuzi wa shule iitwayo Oasis Education and Community Development iliyopo huko Kahama. Lalamiko la nne ni kuwepo kwa TIN numbers tofauti zaidi ya 5 zilizosajiliwa kwa jina la kanisa la EAGT na TIN ambazo hutumika kuingiza magari kwa jina la kanisa na kusamehewa kulipa ushuru wa forodha wakati magari hayo hayajanunuliwa na kanisa. Lalamiko la tano ni kwamba kuna taarifa za mapato na matumizi ya kanisa ambazo hazikuwekwa wazi wala kanisa halina kitengo cha ukaguzi wa ndani, yani internal audit unit. Lalamiko la sita ni uingiaji wa mikataba mibovu na ya siri inayokosesha serikali mapato yake halali. Ndugu wanahabari, kupitia taarifa hii tunapenda umma ufahamu kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu ilishaanza kufanya uchunguzi dhidi ya malalamiko hayo ambayo baadhi yake tuhuma zinaangukia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, na kwamba mpaka sasa yafuatayo yameshafanyika. Kwanza, tumeshafanya mahojiano na baadhi ya walalamikaji. Pili, tumekusanya baadhi ya vielelezo, na tatu, tunaendelea kuwaita na kuwahoji walalamikiwa. Na leo hii Februari 16 mwaka 2021 tumemhoji askofu mkuu wa kanisa hilo, Askofu Abel Mwakipesile. Ndugu wanahabari, lengo la uchunguzi wetu huu pamoja na mambo mengine ni kutaka kufahamu ukweli wa malalamiko haya ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.